Unaundia wapi? Alafu unasukuma. So ungependa what kind of
Gen Z that came up with this one, with the top part of it. I was doing the lower part of it, of cooking, and he said that because we need to make all together that someone can use everything. Yes.
Any organization to help support you?
Yes, I discussed with the Chamber of Commerce, Siaya, and that's why they gave me an opportunity to come here so that at least we can explore and get some funded. Okay, thank you. Thank you, thank you. Kadi. Ile kadi, ile kadi.
Saidie kadi. Sawa, asante.
Oh, sorry. Oh, this is molasses, and molasses is very good with iron. So if you have an iron deficiency, you can use molasses, and it will increase your blood cells. Yes, and it's a natural product. You can also use it as a beauty product. Yes, you can add it with, if you have vinegar, you put it in water, molasses and some vinegar, and you can use it when you're going to sleep. Thank you.
I didn't know that.
Hii ni organic fertilizer ambayo imetengenezwa na bamboo. Miti ya bamboo. So tuna extract silica from bamboo. Na nasikia wewe ni mkulima.
Eh? Nipatie.
Sasa hii ukinunua moja, mahindi ni tatu tatu na nne nne. 100% organic, tumeitengenezea Meru. So unaona wakulima wa Meru wanakufa na kansa, tunaambia no more cancer. Unaweka 50 ml kwa 20 liters, una spray, hakuna dawa dudu, ni hiyo hiyo tu pekee. Ni fertilizer ya maji ndio. Naomba unipromote. Yeah. Asante sana mkubwa. Tatu tatu. Mahindi ni tatu tatu. Haya. Asante sana Aki. Thank you very much.
Huu ni ukwaju kutoka Tharaka Nithi. The tamarind juice kutoka Tharaka Nithi. This is a fruit, the tamarind.
Oh, tamarind.
Yeah, the tamarind fruit. So my company is called Sieco Company, located at Kathwana. Yeah, the county headquarters. Yeah, you've been to Kathwana? Yeah, so we've been in operation for a year now, and now we have been directed by the MCA, Tharaka Nithi County, to come for this exhibition. No, this is an alcoholic. This is an alcoholic, yeah. Yeah, okay. Thank you very much.
Nzuri sana, karibu sana. Mimi hapa ninauza juice. Hii juice niko ni tamarind, iko na cayenne. Ni mzuri sana kuosha tumbo. Kama mtu anakula maharagwe saa zingine unasikia tumbo inako na gas. Hii yote inatoa. Tamarind. Yes. Tuko pale Machakos. Yes. Tunaongeza ni tamarind ukwaju. Tuna mix na maji. Tuko na honey na cayenne na ginger. Cayenne ni piripiri. Inaitwa cayenne pepper. Ni cayenne pepper.
So ukimix hapa ndani, hata mtu yeyote anasikianga kutapika, tumbo inafura sana sana, aendi choo, hii ndio dawa yake. Asante. Na mimi boss, mimi ni your supporter, biggest supporter.
Nzuri. Nice, kutoka Rwanda. Yeah. Hii ni tapia kutia chini ya kutembelea kwa chini ya kutayarisha msalo nyumbani. Yanatengenezewa na mbuzi na tunatengeneza na mikono tu, isipokuwa mashine. Haikuna mashine, ni mikono, mikono, mikono tu, mikono. Tuko tunapata soko, lakini tunahitaji na bengine tu bakuje nunua ya kununua, tukua kutafuta biashara naopata, lakini nahitaji zaidi. Sawa sawa.
Tunatengeneza viatu kwa ngozi, tunatengeneza viatu kutoka Rwanda, ndiyo ngozi pure ya ng'ombe kabisa, ndiyo, yeah. Niko ya bei ya nafuu, yeah, tunatengeneza na mikono yetu, yeah, na mguu
Kitu mpya. Asante sana. Jina naitwa Simugomwe Manueli. Kitu ya mpya tumeletea Afrika ya Muungano ya Afrika Mashariki. Ni sorry. Hii ni tairi ya gari. Tumeona magari anakuwa mengi, matairi anakuwa mengi. Akizeheka wakatupa, lakini sisi hatutupe, tunaenda tukatengeneza sori kama hii.
Hii inatengenezwa kutoka tairi ile mzee.
Ndiyo tairi ya gari hii haizeheki, unavaa ukachoka, si unaona? Hii haiwezi pasuka. Unaona zile za kutoka Ulaya zinapasuka, lakini hii haipasuke. Na huku nyuma zinakuwa na matundu, lakini hii hana matundu, unavaa ukachoka,
Oh, haiwezi kuisha huku nyuma.
haiwezi isha. Unaona zile zingine zinaisha mbio, lakini hii inaweza maliza miaka mingi, haina matundu kabisa. Nimepewa kikombe na serikali yetu kwa juu ya kuweza kutengeneza hii. Asante sana, asante.
na kofia ya mtu anakuwa na ng'ombe na fimbo ya kuchapa na kutengeneza sisi wa mama.
Asante.
Nzuri. Ndiyo, tunatengeneza viatu, mikanda, wallet. Ni nchini Rwanda. Ndiyo. Asante, asante sana. Tena tunafurahi sana. Ndiyo. Ndiyo kabisa. Hii ndiyo mara ya kwanza, lakini tumeona Kenya ni pazuri sana. Asante.
Hii ni brass.
Eh, eh.
Unatengenezea wapi? Hapa.
Tunatengenezea Nairobi.
Nairobi?
Eh, Nairobi.
Ah, very good. Wapi hapo Nairobi wapi?
Ah. Nairobi Luthuli Street.
Luthuli.
Yeah.
So umepata wateja wa kununua?
Eh, nimepata wateja, nimepata marketing. Eh, nashukuru sana.
So ni vizuri hii exhibition inakusaidiaje?
Okay, hii exhibition imenisaidia napata clients wa kutoka nje.
Unapata clients.
Eh.
So unapata watu wengi wa
Tuna interact na watu wengi, naonesha bidhaa zangu, so hata wakirudi huko kwao mi nafanya, wanafanya kunipigia simu na nawatumania.
So mnabadilishana contact.
Tunabadilishana contact.
Alafu unawafuatilia. Okay, very good. So kwa maoni yako ungetaka tufanye nini zaidi? Waziri na mimi na wengine unataka tufanye aje ndio soko yako iweze kupanuka na mambo yale mengine?
Okay, wanatufanyia marketing poa na wana increase use the trade fairs.
So maybe we can do more trade fairs.
Yeah, we can do more. Yeah.
Okay. So umekuwa hapa siku ngapi?
Okay, nimekuwa hapa, niliingia Thursday, but so 4 days now.
4 days, eh?
Yeah, 4 days now. Ah, sawa, asante.
Hello, how are you?
I'm fine, thank you. Yes, and you can buy one for Made out of mud.
Made out of what? Mud.
It is made out of mud, The clay.
Oh, clay. Yeah.
And now we mold with hands.
How do you polish?
There are some chemicals that we use to polish. So we do it very well. And from the scratch, but there are some machines that we cannot afford to make the clay to mix well, because it is not one type of clay.
Yes.
It is mixed up of clays from different areas of our counties. So that is our challenge, number one.
Have you discussed it with Waziri? Because you know, we have Kenya Industrial Estate, which can help you.
Yes.
They can give you a facility.
Yes. Yes.
You know, you can borrow some money, then you can buy the machine.
Uh-huh. Yeah.
You know?
Uh-huh.
Maybe you need to have that conversation with Waziri and his team.
I will try and I will look for him.
You will try. Yeah.
I'm from Roysambu, Nairobi County.
Oh, Even
So we are not very far.
this is made out of, no, these are beads.
These are beads from China.
Oh, you buy them?
China, we buy, but we make.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Very good.
Can I have your hand? Yes, because it is not, it is rare to have your hand.
Asante. So, hii exhibition inakusaidia namna gani?
Inatusaidia one exposure. Tunajulikana tuko wapi. Like now tuko na Masai Market. Lakini hapa tunapokuja tumechanganyika so many countries. Na hizi countries
Kuna wengine wanakuja wanaangalia, wanaona ni mzuri,
na wanachukua namba, wana make order, wana make order mpaka our Kenyan bracelets, tunaandika jina, we write, tunamtumia.
unamtumia.
So kuna hiyo exposure sana sana na kujimarket. Sasa unaona umekuja, umesikia uongee na sisi hapa kwa hapa. So we are very glad and we are very happy.
Sawa sawa.
God bless you so much.
Haya, barikiwe pia.
We love you very much. Yes.
Wapi huko? Masai Market.
Masai Market na Kariakoo Market.
Ona Kariakoo.
Yeah.
Wateja wenu unauza kwa wholesale ama unauza kwa retail?
Nauza kwa wholesale.
Kwa wholesale.
Yeah.
Uuzi moja moja?
Hata moja moja na wholesale zote.
Lakini sana sana unauza wholesale.
Wholesale mtu wa mingi wa moja yote.
Ati?
Mtu wa moja na muuzia, mtu wa mingi na muuzia. Yeah.
Lakini kawaida unauzia watu, mtu wa wengi. Yaani mtu ananunua kama hii pamoja.
Wakaenda kuuza.
Anaenda kuuza.
Yeah.
Lakini unatengenezea wapi?
Natengenezea Nairobi.
Nairobi. Uko na watu ambao unanunua kutoka kwao?
Upande out. Niko na kamati ya watu.
Oh.
Kuna wa vijana, wa mama, na nimewaweka kwangu nyumbani, wanatengeneza hii na waonyesha, wanaendelea. Yeah.
Alafu unawalipa aje? Unawalipa kila siku ama unawalipa kipande kipande? Akitengeneza moja unamlipa.
Anatengeneza kama 10 hivi, kaleta na mlipa.
Unamlipa.
Kapata unga tena mwingine kaleta.